Chetu ni chetu.
Ngoma ingia ucheze, chetu kitabaki kuwa chetu, kina thamani kuliko vya kwao. Mtazamaji, baada ya kutoka kwenye shamba la chai hapa Kibena, tumezungumzana General Manager Gerard, lakini mwisho wa siku sasa wanasema raha ya ngoma ingia ucheze. Tunaingia sasa kiwandani kuona, kushuhudia. Bado tunatalii kwenye mkoa wa Njombe, lakini pia utalii wa viwanda tunajifunza mengi na mzee wa Chetu ni Chetu Sande Temba, niko pamoja na timu yangu, lakini hapa nimekutana na wenyeji ambao sasa watatupitisha hatua moja mpaka nyingine. Bwana, kama unavyojua anaitwa Sande Temba, mzee wa Chetu ni Chetu, balozi wa kujitolea. Nani ndugu yangu?
Naitwa Wito Shirima, kaimu meneja wa kiwanda.
Nani? Shirima, kaimu meneja.
Yes. Ndio.
We Mchaga?
Ndio.
Shimonsa.
Yes.
Shimonsa Shikani.
Ah, hiyo hapana, tuiweke pembeni kidogo.
Nyura.
Hapana, tuiweke pembeni kidogo.
Tumekutana na ndugu yangu hapa, ndio meneja msaidizi ama kaimu?
Kaimu meneja.
Kaimu meneja. Lakini hapa tunaye rafiki yetu mwingine, ndugu yangu.
Naam.
Ni vyema Watanzania wakakujua kwa sababu dunia nzima sasa hivi inatazama Chetu ni Chetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Reverend Mtambo, ni kiongozi msimamizi wa production kwa maana ya uzalishaji wa chai hapa Kibena Tea.
Basi pamoja na timu yangu kutoka ofisi ya halmashauri mji Njombe, afisa habari tunaye, lakini na wengine tutambatana tuone hatua moja mpaka nyingine. Hii ndio raha ya Tanzania, Tanzania ya maziwa na asali. Tutatembea, tutavinjari Njombe kindakindaki. Hata kama wewe ni mwana Njombe ambaye umetoka miaka takriban 50 iliyopita, basi utajua Njombe yako ya sasa ikoje. Bwana, twende bwana Shirima na ndugu yangu na wenzangu.
Kibena Tea tunahusika na uzalishaji wa majani ya chai meusi kwa maana ya black tea. Kwa hiyo tuna hatua mbalimbali ambazo tunazifuata kuanzia hatua ya kwanza ya upokeaji wa majani kutoka shambani mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndo hapa ili eneo ambapo tupo tunaita withering. Takuonesha chai upande ule kule, chai tunapofanya withering kwa maana ya unyaushaji, maana chai inapotoka shambani inakuwa ina maji mengi. Huwezi ukaichakata ikiwa na maji mengi, lazima upunguze to the desired level ambapo ni 60% hadi 67%. Baada ya hapo jani hili litakuwa limepunguza protein, kwa maana protein zinakuwa zimevunjwa vunjwa kupata tunaita free amino acid ambazo zinasaidia ubadilikaji wa rangi na ule mchakato mzima wa kuvunja vunja compound ambazo zinasababisha chai ibadilike kwenda kuwa chai nyeusi. Hizo compound tunaziita polyphenol. Twende tukaone upande wa pili, tuone majani yakoje na kutoka hapa yanaendaje katika hatua ya uchakataji ambapo ni section nyingine.
Mtazamaji, sisi mara nyingi huwa tuigizi, tunakwenda katika uhalisia, tunaingia kiwandani, sauti utakazozisikia ndio sauti za mitambo na mashine ambayo ipo ndani ya kiwanda hiki. Hatuigizi, tunakwenda moja kwa moja kila eneo. Kwa hiyo utaburudika na sauti za mashine, lakini uhalisia wa kila kitu ambacho unakisikia hapa. Kwa hiyo tunaenda upande wa pili.
Yes, tunaenda upande wa pili. Hili ndo eneo ambapo tunaita withering, ni eneo la unyaushaji wa chai. Majani ya chai yanapokelewa kutoka shambani yakiwa na kiasi kingi sana cha maji. Kwa hiyo ukisaga kwa namna hiyo, maanake chai yako haiwezi kawa na ubora. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa lazima uhakikishe unapunguza maji. Kitendo hicho kitaalamu tunakiita withering. Baada ya hapo jani hili kujua kwamba maji yameshapungua, if ukiloli namna hii unaona kwa kama mpira, ukiachia unaona it releases slowly. Baada ya hapo jani hilo linakuwa liko tayari kabisa, na makadirio ni kwamba Moisture content au kiasi cha maji ambacho kiko humu ndani kinakuwa ni 60% hadi 67%, tayari kabisa kwa ajili ya kuchakata. Kwa baada ya hapo, yes.
Hapa yanajichuja yenyewe maji. Na hapa yanakaa kwa muda siku ngapi labda?
Ni masaa 12 hadi 16, na tuna mekanizmu mbili hapa za unyaushaji wa chai. Kwanza tunatumia upepo wa baridi kwa maana ya feni, ndio maana unasikia mungurumo upande wa pili. Lakini pia tuna njia ya kutumia upepo wa moto, yani steam. Sasa huu upepo wa baridi tunatumia wakati gani? Kwamba unavyoona nature hii ya majani, maanake maji sio mengi sana. Kwa hiyo unatumia upepo wa baridi ambapo moja kwa moja kuna feni upande ule kule zinapuliza kwa ndani ya masaa 12 hadi 16 tayari kabisa kiasi cha maji kinakuwa kimepotea. Upepo wa moto unatumika pale ambapo hali ya hewa inakuwa sio ya jua na majani ya chai yanatoka shambani yakiwa na kiasi kikubwa sana cha maji. Kwa hiyo ukija ukiweka kusema utumie upepo wa baridi itakuwa ni vigumu sana, it means inachukua muda mrefu. Sasa tunafanyaje? Tuna apply upepo wa moto ili kupunguza withering time, muda wa unyaushaji. Baada ya hapo tunaendelea na uchakataji, hatua ya pili.
Okay, labda kwa Watanzania ama wale watalii wa ndani ambao wanapenda kuja kujifunza, wakifika eneo hili wanapenda kuuliza maswali gani zaidi?
Kwanza wao wanataka kuona nini maajabu, nini kilichomo kwenye jani hili mpaka inaenda kubadilika rangi ikiwa hakuna chochote kinachowekwa kwenye majani ya chai. Jani la chai limetengenezwa, sema ni uumbaji wa maajabu sana ambao Mungu ameufanya. Humu ndani kuna compound zinaitwa polyphenol compounds. Hizi compound pia kuna vitamins, kuna amino acid, kuna lipids, kuna carbohydrates. Hizi zote zinafanya kazi tofauti tofauti kuhakikisha chai ukishaanza kuisaga inabadilika rangi. Lakini pia haifanyiki tu hivyo, kuna enzymes kwa maana ya vimeng'enya ambavyo hivi vimeng'enya vinameng'enya au vina convert hizi compound ambazo tunaita polyphenol kutengeneza vitu viwili. Vitu hivi viwili vinaitwa theaflavins na thearubigins ambavyo vinaipa chai sifa. Na hizi ninavyozungumzia amino acid, ziko amino acid mbili. Ya kwanza tunaita L-threonine, lakini ya pili tunaita glutamic acid, ambapo moja kwa moja chai inavyokuwa inachakatwa, enzymes wanachakata, hizi zinakufa, zile seli zinakufa, ndipo hizi amino acid ambazo ni threonine na glutamic acid zinaanza kuipa color, inabadilika kutoka kwenye ukijani kwenda brown na baadaye black color. Hayo ndio maajabu ambayo yapo humu. Lakini hizo polyphenol compound ambazo zikiwa zimebadilishwa na hawa enzymes wanaitwa polyphenol oxidase, wanatengeneza vitu viwili vinaitwa theaflavin na thearubigins ambavyo hivyo vinaipa chai uzito, vinaipa color, harufu na flavor kwa maana ya taste na sifa nyingine nyingi za majani ya chai.
Kwa hiyo upepo manake unapita chini
Ya, upepo unapita chini. Kipuliza tu upepo moja kwa moja unapita.
kutoka kwenye yale mafeni.
Yes. Upande wa pili unapopuliza moja kwa moja unapita. Hata wa moto ni vile vile. Na maana ukipiga kuna rejeta pale chini. Unavyopuliza ina convert kupiga upepo wa moto, ukija unagonga kwenye ukuta, unatafuta kwa kutokea. Moja kwa moja chai inapoteza unyevu. Yeah. Kwa baada ya hapo sasa majani haya ya chai yanasafirishwa kwenda hatua ya pili ya uchakataji, ambapo yanasafirishwa kwa mikanda kama unavyoona pale wafanyakazi wanavyoweka. Kwamba majani yakishanyaushwa moja kwa moja nitakuwa yakachakatwa. Kwa hatua ya kwanza wafanyakazi wetu wanalisha kwenye mikanda hii inaitwa conveyor belt. Ina convey kwa maana inasafirisha kutoka pale sehemu ya unyaushaji kwenda katika chumba cha uchakataji. Baada ya hapo ikifika hapa tunaita divider. Divider maana yake nini? Ni kwamba tuna laini za uchakataji za aina mbili. Tuna laini ya mkono wangu wa kushoto na laini hii hapa. Kwa hapa inagawa kwamba chai hii iende ipite ikachakatwe kwa mashine ambazo kwa upande ule kule na upande huu huku. Lakini pia unavyoona hapa kuna sumaku. Sumaku hii kazi yake ni kunasa kama ikitokea kuna chuma chochote ambacho kimedondokea humo kwenye majani kwa bahati mbaya, kwa maana ya shambani, basi kinanaswa. Lakini pia hii mashine inaitwa sifter, inavyochekecha ina maana kama kuna vumbi yote inanaswa hapo. Tunasema ina suppress physical contamination, kuhakikisha kwamba chai yako inakuwa salama kabisa kwa matumizi. Utaona inavyocheza kwa maana trap dust. Unaona? Yes.
Kwa hivi manake nini inapo?
Hapo maanake ni kesi kama kuna vumbi yote inanaswa, kama kuna chuma kinapopita hapa kinanaswa na sumaku hii hapa. Hii ni sumaku. Hii kazi yake ni kuhakikisha ina trap dust, zile vumbi zote zinatoka, na kama kuna chuma kwa bahati mbaya kidondokea shambani kinanaswa hapa, na hii ndio sumaku yetu.
Yes, tunaona kuna rust.
Kwa hiyo manake hii sumaku isingekuwepo, ingeingia kwenye chai watu wangekunywa hii.
Yes, na ingeathiri sana hali za afya za binadamu, kwa maana ingesababisha tunasema ni carcinogenic, kuleta masuala ya kansa na magonjwa mengine ambacho si salama sana kwa uzalishaji wa chakula. Ndugu mwandishi, hapa ndicho chumba kinachohusika na uchakataji wa chai. Kimegawanyika, tuna ni rumu moja hii ambayo inahusika na uchakataji wa chai, lakini tumeigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia hapa mpaka kwa mfanyakazi pale aliposimama. Hii sehemu inahusika na kuchakata jani la chai, kuvunjavunja kutoka katika hali yake ya ukamilifu mpaka vipande vidogo vidogo, tunaita grinding of the leaf into smaller parts. Na mashine inayofanya kazi ni hii hapa, inaitwa rotavent. Kwa hiyo inachakata, inakata katika vipande vidogo vidogo kudondoshia hapa. Kwa hiyo hapa panaitwa preconditioning. Kwa nini maana ya preconditioning? Ni kwamba jani linavyodondoka bado kuna kiasi cha maji ambacho kinadondokea kwenye surface ya ile jani, kwenye juu ya lile jani. Ina maana hii haya maji kiasi au kiasi cha maji ndio kinachosaidia kutengeneza flavor taste ya chai ni hapa. Lakini baada ya hapo, kutoka hapa ni mashine zinazohusika na crushing, kwa maana ya kusaga. Sasa ziko mashine nne. Kuna mashine ya kwanza, mashine ya pili, ya tatu na ya nne. Hizi zote zinafanya kazi moja ya crushing, kusaga kabisa. Ndio maana tunatoka huku size ya jani ni kubwa, lakini kadri tunavyoenda inazidi kupungua, inasagwa kabisa. Na enzymes ndipo wanafanya kazi kubwa sana kuanzia eneo hili. Tunasema enzymes wanafanya kazi katika optimum temperature, kwa maana kuanzia nyuzi joto 32 mpaka 27. Baada ya hapo kinafuata kitendo cha oxidation au usindikaji wa chai. Rangi inapoanza kubadilika, jani linatoka kutoka hali ya ukijani brown na baadaye kwenda kupata chai nyeusi. Asante.
Hapa kuna moto unatoka au nini? Naona kama kuna moshi moshi.
Huu moshi unatokana na friction, msuguano wa hizi roller. Hizi zinaitwa roller machine, ziko mbili. Kuna roller ya kwanza ambayo inafanya kazi ya feeding, kulisha, ndio maana unakuta inazunguka taratibu sana hii hapa. Lakini hii hapa inafanya kazi ya kusaga na zinazunguka kinyume, antagonistic. Hii hapa ina feed, hii hapa ina crush. Kwa hizi ziko along the line, ziko nne mpaka upande ule kule.
Unachokishuhudia mtazamaji wa Chetu ni Chetu ndio uhalisia. Sisi naomba nirudie tena, sisi mara nyingi huwa hatuigizi. Huwezi kuingia kwenye kiwanda kama hiki kikubwa ambacho kiko kwenye ardhi ya Tanzania alafu usisikie sauti yoyote ya mashine, tutakuwa tunawadanganya. Na ndio maana Chetu ni Chetu tunakwenda kwenye uhalisia. Kama mitambiko tunakwenda kwa wazee kweli kweli, kama ni utalii tunakwenda kwa wana utalii kweli kweli, lakini kama ni kiwandani tunazama kiwandani kweli kweli na tunashuhudia. Na mkumbuke GM alisema kwamba uwepo wa kiwanda hiki ni fursa kwa ajira ya Watanzania zaidi ya 400, 500 mpaka 600, na tunashuhudia watendaji wengi kazi yao ni vijana wa Kitanzania. Hii ndio ITV na chetu siku zote kitabaki kuwa chetu. Bado usiondoke, huu ni utalii, usishangae, utalii wa viwanda. Sio wanyama tu, huu ni utalii wa viwanda, na tunaposhuhudia sisi kwetu ni raha na wewe ni raha.
Baada ya hapo tunasema hapa, ili uweze kupata daraja la kwanza au daraja la pili, kuna kitu kinaitwa roller alignment, namna ya kuseti hizi roller, kwamba sasa nataka nipate daraja la kwanza aina chai nyingi, volume kubwa, au daraja la pili kiasi fulani. Hayo maajabu yote yanafanyika kwenye roller alignment, na ndio maana hizi chai daraja la kwanza na daraja la pili zina utofauti wa size. Ziko zenye size ndogo sana na ziko zenye size kubwa, lakini hicho chote kinafanyika hapa. Kuna mtaalamu hapa yupo anaitwa process operator, ndicho anakifanya. Anafanya kutokana na maelekezo ya kiongozi wa uzalishaji, kutokana na ofa tulizopata kutoka sokoni. Baada ya kuwa jani la chai limesagwa, basi hatua inayofuata ni mabadiliko ya rangi. Rangi hii inabadilika kuanzia sehemu hii hapa mpaka upande wa kule, na process kitaalamu tunaita fermentation au oxidation. Maanake ni nini? Ni kwamba kwenye jani la chai kuna enzymes au vimeng'enya vinaitwa polyphenol oxidase. Kazi yake ni kuhakikisha vinameng'enya compound zinazoita polyphenols au phenolic compounds Kubadilisha kutengeneza compound nyingine mbili, zinatoka katika hali ya monomeric kitaalamu tunasema kwenda katika hali ya polymeric kutengeneza theaflavin na thearubigins, ambazo hizi compound mbili ambazo zinatengenezwa kazi yake kubwa ni kuipa chai sifa yake stahiki, sifa kama vile harufu ambapo tunaita aroma, sifa kama vile hali ya uzito density, sifa nyingine ni rangi yenyewe ambayo hii rangi pia inachangiwa na uwepo wa amino acid tunaita L-threonine pamoja na glutamic acid. Baada ya seli kufa au kuwa ruptured, hizi amino acids zina undergo change, zinaanza kubadilika, ndipo unaona mabadiliko ya color yanaanza. Lakini kazi kubwa inafanyika na hawa enzymes ambao kitaalamu tunaita polyphenol oxidase. Kwa kadri tunavyoenda utakuta kuna mabadiliko ya rangi kutoka hali ya ukijani kuja kahawia na baadaye kupata chai nyeusi. Kitendo hiki kitaalamu tunaita oxidation au fermentation. Kadri tunavyoona mabadiliko ya chai kutoka hali ya ukijani tunakuja light brown kwa maana kahawia nyepesi, na baadaye tunaenda kupata kahawia iliyo complete brown.
Kwa hiyo hapa bado huwezi kupata ladha ya chai.
Ladha ya chai huwezi kupata moja kwa moja hapa, mchakato mzima unaendelea, na ndio maana kutoka hapa mchakato mzima wa oxidation unachukua dakika 69 70 ili kuhakikisha flavor formation inakuwa sawa, kwa maana ya ladha, harufu, na kadri tunavyoenda utakuta kuna sense ya harufu inaongezeka. Hapa ni mwendelezo wa fermentation process. Tumetoka katika hali ya ambapo jani la chai linabadilika kutoka greenish, tunavyoenda ni light brown na baadaye brown. Na kadri tunavyoendelea unaona kuna mabadiliko ya rangi. Mchakato mzima huu ukiichukua hii chai ukaipima, bado unakuwa una kiasi cha unyevu ya asilimia 67 hadi 69 kama ilivyokuwa kwenye unyaushaji. Na hatua inayofuata, ndugu mwandishi, ni hatua ya ukaushaji. Tukitoka hapa tunaingia room inayofuata ni ya ukaushaji. Tunakausha chai kutoka katika kiasi cha moisture content asilimia 67 hadi asilimia 2.8 mpaka asilimia 3.2, ambapo tayari chai hii inakuwa stable kwa maana ya uhifadhi na tayari kwenda sokoni kwa ajili ya mauzo. Baada ya hapo sasa tunaenda katika hali ya ukaushaji. Room inayofuata au hatua inayofuata ni ya kukausha majani haya tayari kwa ajili ya matumizi, tunaita drying room. Chai hii kama unavyoona ndugu mwandishi, ina kiasi cha maji au unyevunyevu asilimia 67 hadi asilimia 69. Sasa hauwezi ukasema kwamba tayari product yako iko tayari. Kwa hiyo nini kinachofuata ni kwamba chai hii ikakaushwe kutoka iwe na kiasi cha joto au cha maji kwa maana ya moisture content asilimia 2.8 mpaka 3.2. Hapo inakuwa tayari kwa ajili ya mtumiaji.
Mtazamaji, tunakwenda bado kiwanda cha chai Kibena, na kama nilivyosema ni utalii wa viwanda, lakini tunajifunza mengi kweli kweli. Wakati watoto wako unawapa gemu kucheza, lakini watoto wenzetu wanaletwa huku wanajifunza, mainjinia watatoka hapa hapa, watu kama hao wataalamu watatoka hapa hapa kwa sababu wanaona zaidi. Hebu wewe mzazi, badili fikra za mtoto kumwelekeza na kumtembeza kwenye vivutio ambavyo vina faida kubwa sana kwa Tanzania. Tunahama kutoka hapa naingia chumba kingine. Chumba kingine kina nini iko?
Hichi ni kwa sababu ni kwa ajili ya ukaushaji wa chai sasa.
Kaushaji wenyewe.
Yes, tunaita drying room.
Sawa sawa.
Yeah.
Twende.
Chumba hiki hapa, ndugu mwandishi wa habari, ndipo chai inapokaushwa. Tuna mashine zetu tunazoziona hapa zinaitwa dryer. Dryer hizi ziko za aina mbili. Kuna dryer ya upande ule kule line 1 na dryer ya upande huku line 2. Chai inavyoingia hapo, kama nilivyosema hapo awali, inakuwa ina kiasi cha unyevu kwa maana moisture content asilimia 67. Hivyo inatakiwa ikaushwe kupata asilimia 2.8 mpaka asilimia 3.2 tayari kwa matumizi ya mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo chai inapoingia inakutana na dryer ambalo lina nyuzi joto tofauti tofauti kutokana na chemba. Chemba ya kwanza ina nyuzi joto 150, ambapo chai ikiingia inakauka na kurushwa chemba ya pili. Inarushwa kwa njia gani? Upande huu hapa kuna feni. Feni hizi zinapuliza upepo ambao unapita chini ya underground. Kwa hiyo chai iliyokwisha kauka inarushwa upande wa chemba ya pili. Kitendo hiki tunakiita fluidization. Na baada ya hapo ikishakauka tena chemba hii ya pili ambayo ina nyuzi joto 120, Inarushwa tena chemba ya tatu ambayo ina nyuzi joto 90, na hapo ndipo chai mwisho kabisa inatoka ikiwa na kiasi cha maji cha asilimia 2.8 hadi 3.2. Na baada ya hapo chai hii inapelekwa au inakuwa conveyed kwenda kitengo kinachofuata ambacho ni cha sorting, grading and cleaning, kwa maana ya kupata madaraja ya kwanza na madaraja ya pili. Okay, chai hii hapa ninavyoionyesha ni kabla haijakaushwa, kwa maana ya fermented dew, ikiwa ina kiasi cha moisture au unyevunyevu asilimia 67 hadi asilimia 69. Baada ya kukaushwa sasa chai yetu inakuwa katika fomu hii hapa, na ndipo chai zote kwa maana daraja la kwanza na daraja la pili zote ziko humu. Baada ya hapo, ndugu mwandishi wa habari, tunaenda kitengo kinachofuata kinaitwa sorting, grading na cleaning, kwa maana tukapata daraja la kwanza na daraja la pili. Hapa Kibena Tea tuna daraja la kwanza chai za aina nne na daraja la pili aina tatu. Hizi daraja la kwanza tuna chai inaitwa Pekoe Dust kwa maana ya PD, nyingine inaitwa Broken Pekoe kwa maana ya BP1, na nyingine inaitwa Pekoe Fannings PF1 na pamoja na Dust 1. Hayo yote niliyoyataja ni madaraja la kwanza. Lakini daraja la pili tuna chai za aina tatu. Ya kwanza inaitwa Broken Mixed Fannings, ya pili inaitwa Fannings na ya tatu inaitwa Dust 2. Tutawaonesheni kama zilivyo. Kitengo kinachofuata ni kitengo ambacho majani hayo yanaenda kuwa separated au kutenganishwa kuweza kupata madaraja ya kwanza na madaraja ya pili. Na nyuma yangu ni mashine zinazohusika na utenganishaji wa madaraja hayo. Madaraja ya kwanza manne na daraja la pili madaraja matatu. Mashine hizi zinaitwa pre-sorter, Vibro pamoja na Winoa ambazo zinafanya kazi hiyo. Pembeni yangu ni madaraja hayo ya chai ambapo ni madaraja ya kwanza na madaraja ya pili. Ndugu mwandishi, hii hapa chai hii unavyoiona hii hapa ni daraja la kwanza, inaitwa BP1 Broken Pekoe, Broken Pekoe 1. Size yake ni kubwa ukilinganisha na hizi hapa nyingine. Hii inaitwa Broken Pekoe 1 BP1. Hii size yake ni kubwa ukilinganisha na hizi nyingine zote. Sortation au sorting ya majani yetu ya chai inategemeana na size au punje za majani yetu. Kwa hiyo Broken Pekoe 1 ni kubwa kulinganisha na hizi nyingine tatu. Baada ya hapo inayofuata ni Pekoe Fannings 1. Pekoe Fannings 1 inaitwa PF1. PF1, Pekoe Fannings 1 ni daraja la kwanza.
Ni daraja la ngapi?
Tunakuja na chai hii hapa inaitwa Pekoe Dust. Pekoe Dust. Size unakuta size inazidi kupungua. Hii inaitwa PD in kifupi. Kirefu chake ni Pekoe Dust. Tukitoka hiyo, ndugu mwandishi, inayofuata ni Dust 1. Dust 1 nyepesi.
Nyepesi zaidi.
Hii ni nzito. Kwa uzito hii ni nzito kuliko hizi nyingine zote. Ila size hii ni powder. Inakuwa na size ndogo kuliko hizi nyingine zote. Zote zinauzwa nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini tunasema kwa matumizi inategemeana ni interest ya mtumiaji, anapenda nini. Mimi napenda BP1, kuna mwingine anapenda PF1 na mwingine anapenda PD, mwingine Dust 1. Ni interest ya ni nani anaenda kuitumia. Kwa hizi zote nne ni daraja la kwanza. Daraja la pili ni hizi hapa. Hii hapa inaitwa Fannings, ni daraja la pili kama unavyoiona. Ukitoka hapo unakuja daraja la pili tena. Ziko daraja la pili ni magrade matatu. Inayofuata inaitwa Broken Mixed Fannings. Broken Mixed Fannings BMF. Hizi zinatokana na standard ya majani kutoka shambani. Kuna majani ambayo yanaweza kawa yamepitiliza, yana fiber. Kwa hiyo baada ya kusagwa hizi zinakuwa trapped kama fiber, lakini ni chai. Ina matumizi tofauti kwa sababu matumizi ya chai si kunywa tu. Wako wengine wanatumia kwa matumizi mengine ya viwanda kama kutengeneza dawa na matumizi mengine mengi. Baada ya hapo inayofuata inaitwa Dust 2. Kwa hii ndio inatufungia madaraja, daraja la pili inaitwa Dust 2.
Wanasema kujifunza kwa kuona ni bora zaidi kuliko kujifunza kwa kusoma ama kwa kusikia. Mimi toka nizaliwe, yawezekana na wengine wengi wanajua chai kazi yake ni kunywea chai tu. Majani ya chai, kunywa chai, majani ya chai, kunywa chai. Yawezekana najua kwa matumizi mengine, lakini wengi wetu Wa umri mpaka kwangu mimi wanajua hivyo, lakini hapo umesema kwamba chai si kwa kunywa tu. Hebu tujuze wa Tanzania na ambao si wa Tanzania, matumizi mengine ya chai ni nini?
Okay, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba chai si kwa kunywa tu, kuna matumizi mengine kama kutengenezea madawa for medicinal purpose, lakini wanatumia kutengenezea cosmetics, hasa mafuta ya kuzuia nywele kukatika. Hayo ndio matumizi makubwa, ingawaje yapo matumizi mengi, lakini kwa ufupi ni hayo. Na sisi Watanzania tuwe encouraged zaidi kutumia chai kama kukunywa, kwa sababu ina faida nyingi sana za kiafya mwilini. Okay, baada ya hapo sasa, baada ya chai yetu tumepata madaraja ya kwanza na daraja ya pili. Chai hii inaenda kuhifadhiwa kama vile ulivyopika chakula unakihifadhi kwenye hotpot ili mtumiaji baadaye aje kutumia, ndivyo chai hii inaenda kuwa stored. Na haya ni mabini yetu, tunaita bins, kwa ajili ya kuhifadhia chai kabla ya kupeleka kwa mtumiaji wa mwisho. Baada ya hapo, kitengo kinachofuata ni kwa ajili ya kuhifadhi chai kwenye mifuko au tunaita packing material tayari kwa ajili ya
Na hii mitambo ya kuhifadhia umesema kwenye chakula, mfano hotpot, moja ina uwezo wa kuhifadhi labda wingi gani, tani labda ama kilo ngapi?
ni kilogramu 2000 sawa na tani 2.
Kwa hiyo ndio eneo la mwisho kabla ya kwenda
Sehemu ya packing ambapo tunaiweka sasa hii chai kwa ajili ya kumfikia mtumiaji wa mwisho au kusafirisha kwenda kupeleka mnadani.
ya packing.
Hatua hii ni hatua ya uhifadhi wa chai yetu kwenye mifuko maalum kwa ajili ya kumfikisha kwa mtumiaji wa mwisho au kusafirisha kupeleka mnadani. Kama unavyoona hapa, ndugu mwandishi, mifuko hii inaitwa paper sacks kwa ajili ya uhifadhi wa chai zote za daraja la kwanza, na chai zote za daraja la pili zinahifadhiwa kwenye mifuko. Uchakataji wa chai unavyoendelea, basi mtu wetu wa ubora ambao tunaita quality control personnel, dada yangu hapa nyuma, anaenda kuchukua chai na kuileta ili tuweze kuonja, kujua kama kuna makosa yanayoendelea na kuweza kuyasahihisha kwa wakati. Hivyo tuna chai hizi hapa daraja la kwanza, ni tofauti na zile nilizowaonesheni kwa sababu hii ni manufacture ya msimu wa peak season, lakini hii hapa ni ya wakati huu ambapo majani yame overgrow, lakini pia ni msimu unaenda kuisha. So chai tunayozalisha msimu wote ni chai hii hapa ambapo ni black tea, chai nyeusi. Uonjaji wetu ni kama ifuatavyo. Tuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia, kwa maana ya tunaangalia, je, chai yangu ni rangi gani? Hapo ni black tea. Je, chai yangu ni safi? Jibu ni ndio. Chai inaonekana iko safi kabisa, haina fiber, haina kitu kingine chochote. Je, chai yangu iko katika mkato mzuri? Inaonekana iko safi kabisa. Na baada hapo tunaangalia, baada ya mchujo, unaangalia ukinusa, unaweza kujua kwamba je, chai yako imeungua au iko katika standard sahihi kabisa. Ukiangalia hapo iko safi kabisa, mkato, rangi iko safi. Kwa hiyo assessment yangu naweza kuambia this is bright, ni bright kabisa. Na kuonja, naonja kama ifuatavyo. Unaangalia kikombe hiki tunaita lika. Lika. Kionja hapo kama ifuatavyo. Kwa kuonja huku moja kwa moja najua chai hii ina ladha gani kwa wakati huo. Kama chai mfano ni hash, maana yake nini? Ni kwamba kiasi cha maji bado ni kingi. Moja kwa moja unaenda kwa operator anayehusika, unamweleza tatizo. Tuna mbinu, tunajua tufanye nini kwa wakati huo ili kuhakikisha tatizo hilo halijirudii tena. Kwa hiyo chai yangu hapa ni bright, kwa maana inaonekana muonekano mzuri, ukiangalia ni kama asali. Lakini pia chai yangu ladha yake ni brisk, ni nzuri, Haina shida yoyote. Ukiangalia hii na hivi hapa iko tofauti kidogo. Tofauti wa rangi hizi ni kutokana na size ya chai. Chai hii hapa inaitwa Dust 1 na hii inaitwa PD. Zote ni smaller in size. Kitaalamu tunasema the smaller in size, the infusion will be greater. Kwa maana ya kwamba baada ya kuchuja ina dissolve moja kwa moja. Kwa hiyo hata ladha yake itakuwa tofauti na hii hapa. Hii inakuwa more concentrated in terms of taste, lakini hii hapa inakuwa tofauti kwa sababu ya utofauti wa size. Mpaka hapo ndugu mwandishi, nimemaliza.
Labda ningependa kufahamu kwa sababu ladha inawezekana tofauti, si ndio? Ndio maana ameweka vibakuli hivi vinne. Sasa wewe umeonja ladha hii sasa hivi, baadaye umeonja ladha hii, uone inawezekana ladha hii usiipate kwa sababu ladha hii imetawala kwenye ulimi wako.
Hapana, tunakuwa tuna maji pembeni. Haya maji unatumia kusukutua kwa ajili ya kuondoa isiwe contaminated unavyoonja kikombe kingine. Kwa hiyo haiathiri.
Na yawezekana wengine pia ujue ukiishi kwa watu unapata tetesi tofauti tofauti. Kuna mwingine anakuambia chai, majani ya chai yale usia chemshie mle mule. Kuna wengine wanakuambia chemsha maji ya moto, yakishaiva yale maji ya moto chukua majani ya chai weka. Wanadai ukichemshia mle mule anageuka na kuwa sumu. Hii dhana ikoje?
Wako sahihi kwa sababu tunasema hizi flavors zinakuwa zina evaporate. Kadri unavyochemsha ina maana flavor unaondoa, aroma unaondoa, unapata kitu ambacho ni concentrated inakuwa kama ni chungu. Sio sumu pase, ila inakuwa ni chungu. Lakini unavyokuwa umechemsha maji yako, umeweka chujio na baada ya hapo ukaweka hayo majani kwa infuse pale, kila kitu kina dissolve, unapata chai ambayo iko vizuri kabisa. Watu wanazungumzia sumu, wengi dhana yao ni kwamba kuna caffeine ndani ya chai. Caffeine, mimea mingi na caffeine, tunasema most of the plant are caffeinated. Moja ni tumbaku, tobacco, lakini pia chai ni caffeinated. Lakini kiasi cha caffeine iliyopo kwenye majani ya chai ni kidogo sana, ambapo inakadiriwa kuwa 0.25 miligramu kwa kikombe kimoja. Na hiyo inapotea vipi? Inapotea kikombe cha moto unavyokuwa umechemsha, kadri kinavyozidi kupoa ile caffeine ina evaporate. Lakini hapo awali nimekueleza kwamba kuna amino acid ambazo ziko ndani ya jani la chai inaitwa resveratrol threonine au glutamic acid. Zile zinashusha effect ambayo ingesababishwa na uwepo wa caffeine. Tunasema ina bring calming effect ya caffeine. Kwa hiyo moja kwa moja mtumiaji anavyotumia caffeine haipati kabisa.
Na wanaposema kila wakati ni wakati wa chai, ni kinywa nyingi zaidi, si nitapata kafeni kubwa zaidi?
Hapana, kama nilivyosema kwamba kadri kikombe kinavyozidi kupoa caffeine inapotea. Ingawaje wataalamu wanasema ukinywa zaidi ya vikombe 5 6 caffeine unaweza ukaipata. Siamini kama wewe unaweza ukanywa vikombe 6 kwa sasa vya chai, ila inakuwa ina interval of time ambayo hiyo haileti madhara kabisa kwa mtumiaji. Hapa ndipo maajabu ya chai yameishia hapa.
Mimi nilidhani mwanzo na nilikuwa na fikra kwamba ujue nje ya kiwanda hiki ama nje huko mitaani tunapoishi, na watu wengi walikuwa na fikra kwamba kwenye chai sio mnaweka mnaongeza ma chemical madawa nini. Kwa hiyo mimi toka mwanzo kwa naangalia wapi mtaniambia kwamba hapa tunaweka chemical fulani, hapa tunaweka chemical fulani.
Okay.
Lakini nashangaa sijaona hii hali ikoje ama huo mtazamo.
Ni mtazamo ambao una ukweli ndani yake, lakini kwa Kibena Tea chai zetu hatuweki chochote, ni natural. Lakini kuna baadhi ya viwanda ambapo kuna clones hazibadiliki rangi kabisa. Kwa hiyo wanachokifanya wanaongeza kemikali moja inaitwa potassium permanganate. Hii inasaidia kuoxidize, tunasema hii ni strong oxidizing agent, inasaidia kubadilisha rangi. Lakini kwa chai na viwanda vingi vya Tanzania hicho kitu hakipo.
Okay, kwa hiyo ni mitazamo, viwanda vingi hakuna, lakini hata hapa tumeshuhudia hakuna chochote. Shirima, labda neno la mwisho kwa sababu chetu tumevionyesha ambavyo viko ndani ya ardhi yetu. Neno la mwisho kwa watazamaji na yeyote ambaye atatamani makundi mbalimbali kutamani kuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kutalii pia, unawaambia nini?
Kikubwa ambacho naweza nikamwambia Watanzania, tuache kukimbilia potential za nje, tukimbilie potential za ndani. Chai yetu ya Tanzania ina potential kubwa kuliko hata vile vya nje. Kubwa halisi ni hilo tu. Tuibebe Tanzania, tuifikishe kwenye uchumi wa kati.
Kwa hiyo tununue vya kwetu.
Tununue vya kwetu.
Ukienda supermarket yoyote, angalia brand ama made in Tanzania. Si chai tu, chochote kile, manake tunakuza viwanda vyetu. Ukikuza kiwanda manake utasaidia ongezeko la ajira, lakini pia pato la taifa litaongezeka, kodi itaongezeka, ambapo kodi hiyo itajenga barabara, kodi hiyo itatengeneza mahospitali, vituo vya afya, kodi hiyo itaboresha hata miundombinu ya usafiri, viwanja vya ndege, hata hizi ndege ambazo tunanunua za Tanzania ni kwa ajili tu wewe umethamini cha kwetu. Sisi chetu ni chetu, tumethamini vya kwetu, na ndio maana tumefika hapa Kibena kiwandani, lakini pia tumeona pia mashamba makubwa kabisa ya chai. Sina la ziada, lakini tutabaki pia Njombe. Ndugu yangu, mimi nashukuru sana Mnotele, nimefurahi kwamba nyinyi bado ni vijana mnapambania nchi yenu, au sio? Naamini baada ya miaka 5, 6, 7 viwanda kama hivi vitakuwa vingi zaidi. Chetu siku zote.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.